Nimekusikia ni jamani. Umezidi kuwa mrembo mara tatu yake.
Na umezidi kuwa mweupe.
Karibu shoga yangu, nikupokee. Karibu Swahilini kwetu.
Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee, na vijizawadi tukupokee. Ila mjini mambo mengi mwenyewe unajua, gopa sana majirani wana maneno kuzua, wasije kukulaghai mimi nawajua, tena ukiwafuata watakuzuzua. Yeah.
Yaani wewe hujui jinsi gani nimefurahi kukuona. Yaani uliniahidi sana nakuja nakuja nakuja.
Ilibidi nije nitembee. Nimewamisi huku. Maana nimechoka kukaa ndani. Muda wote nipo ndani. Kazi sina, sipola tu nije kwako kutembea. Unipe umbea.
Nimefurahi kukuona shoga yangu, karibu.
Shakaribia. Hivi unakumbuka yale maisha ya kuosha vyombo kule kwa mzee nani?
Shoga yangu.
Sasa hivi tuna enjoy maana mimi nimeamua tu nije nikae, niachane na yale mambo maana nishachoka.
Yaani sitaki kukumbuka yale maisha. Yaani hata ukifanya kazi haionekani kama umefanya. Kulala saa 5 usiku.
Na bado mkiamka hapo ushaosha vyombo na bado unaikuta vyombo, ila wale wanajua kutesa, ila mishahara kuajiriwa kugumu. Nipe hapo shoga yangu.
Tumshukuru Mungu jamani, tulipotoka sio sana tulipokuwepo. Yaani ndugu yangu, hii ndo unaambiwa bora ugali dagaa kwenye amani kuliko makuku vitani.
Acha tu shoga yangu. Mimi sasa hivi unaona visupusupu vinaanza kuja, bado kidogo tu nikufikie wewe. Maana unapasuka kwa vitembele vya 200.
Wewe.
Moshi. Simu yako hiyo. Wapi? Dakika moja basi.
Haya.
Moshi dakika mbili mwanangu anikazia kiasi hicho rafiki yangu. Dakika mbili usikiza unaona kama meushwa rafiki yangu. Eh?
Haya, ongea dakika 2 zongea.
Sawa, haina noma. Ipo hivi. Yule nani mambo upo naye yule dada?
Nilijua kama hicho ndo ulichonitia. Umbo. Upitwi. Yaani wewe hamna sketi inayopita hapo, wewe ukaiangalia tu kaiacha. Ha!
Kwa ngapi ambazo mimi nimemsakizia sketi ngapi nimekutuma wewe unitongozee ngapi? Si ndio hiyo tu ndio kwanza muona hapa ambayo nisakizie hii hapa nataka nipoe pale rafiki yangu. Eh?
Haya basi. Ni mgeni wangu.
Sawa ndio yaacha. Sikia sasa mwanangu. Nataka kupoa hapa, nataka niishi pale. Eh? Niweke basi pale. Hiyo unajua unaweza mwanangu Moshi.
Wewe. Wewe si una mke wewe? Tena mke mzuri. Sasa hivi shoga yangu kamzidi nini mke wako Shu?
Kwa sawa na mke. Kwa hiyo wife wangu ndo nataka sana yule. Unakuta compare mke wangu na yule pale.
Asa huyo ana kipi kizuri ambacho kimemzidi mke wako Shu?
Macho yako yaoni. Hivi wewe mke wangu hizi chamona umri umeshakata ule. Eh? Mjezi mke wangu mwangalie hapa ashapotea kwa ramani ya wasichana. Neke pale cheki mtoto kwa mzuri yule pale rafiki yangu. Cheki mwenyewe. Ah, katika tabasamu. Eh? Ah, kwanza mimi anakubali. Yeye anataka kwanza kumwangalia.
Hebu niache.
Wewe unakaza wewe tu. Tulia basi. Wewe mwangalie mwenyewe. Hebu niweke basi. Eh, mimi sikia. Mimi ukiniweka pale na kuahidi, ukiniweka pale utafurahia.
Sikia, jiheshimu. Huyu ni mgeni wangu na sitaki mazoea ya umbo. Jiheshimu na kuomba. Sawa?
Wewe mbona kwa hivyo? Wewe Moshi.
Bwana.
Moshi unafanya hivyo kweli Moshi? Baridi mwanangu. Ah, tafuta mkali jamani. Kitu mashallah mashallah mashallah. Yee. Festo ana Moshi noma ni. Mimi nitakaa tu hapo. Oya. Ese. Si niwape hii habari wanangu, si niwakaushie tu. Eh? Sasa ngoja niwachane wanangu. Unajua nini? Leo si nilikuwa napita mtaa juu pale. Pale kuna bomba ya maji ya chumvi pale. Ah, Namwangalia mwanausi Moshi huyu. Sasa Moshi kuna nani? Mbona demu moja mkali afu sijawahi kumuona hapa mtaani? Sema hapana. Anacheka. Ami boy sikia. Ule mwanangu kanyoka ni hatari shekhe. Nikasema hapana, huyu lazima niongee naye, niongee na Moshi. Nimfahamu demu ni nani huyu. Nikamwita Moshi njoo. Moshi akaja pale. Oh, nini tena umbo sio nini? Na kazangu akamwambia hapana. Sikia bwana Moshi. Wewe dada yetu kitana nafsi na kuelewa kinoma yani. Udemu ni nani ambapo naye? Oh, mimi huyu hapa mgeni wangu sio nini katembea mara moja hapa mtaani sio nini umeanza mambo yako. Naambia hapana. Nisikia Moshi. Nataka uniweke hapo.
Hebu subiri kwanza Umbo. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja bwana Umbo. Tena nisikilize kwa makini. Unajua wewe kila msichana anayekuja hapa mtaani, awe mgeni awe nani, unampapatikia. Hivyo unajua mazingira yake alikotoka. Amepitia visanga vingapi huko. Alafu pia isitoshe wewe upo na Sabrina. Sawa. Sabrina mfano anarudi, alafu wewe ndio upo na demu, itakuwaje?
Sasa Ami, Sabi demu wangu kaenda kwao Morogoro kusikumbukuza baba yake. Baba yake huko amuguza sipopona. Mimi nikae tu. Alafu mimi kingine sio mjumbe. Kila demu ni ambaye anakuja hapa najua anatoka wapi, tunatoka wapi, unakaa wapi, ya nini hayo? Pisi ni kali imenyooka, mimi nachukua naweka. Alafu sisi kama tujue wenyewe mambo yetu. Mix mix by us. Mimi mke ni mmoja ambaye yuko mtaani tu mzee. Sawa? Hawa wengine wote mimi chapa ilale. Kwa hiyo yule pale demu akija naweka Sabi naye akifika akishoboka yeye tunaendelea naye vile vile. Yaani vile vile kiwinji winji. Oya mwanangu yese, wewe kuelewa mwanangu ushesha naye usheme usho. Anaweza hata mambo shoshe kama atuhubiria hapa. Yule mwanangu ni mkali yese. Yule mkanyooka babu. Sio unacheka yese. Demu ni mkali.
Umeona Ami? Huyu jamaa anasifiaga videmu vyake vibungo vibungo. Ana kidemu kibungo tu, anaweza akasifia demu mkali afu hakuna kitu. Umeona?
Huyo afanya mimi na jamaa yake Bakari Beka. Mademu zao wa kutumia na Azuma wa Babuza huko. Wewe mimi nakwambia mimi na mademu zangu wewe unaelewaga. Mimi nikisifia leo msifia. Sawa, nikisifia msifia. Sasa sio huyo changa mimi na Bakari Beka na wewe wangu wewe usifoshe namba, hii namba chafu kwa mambo yale. Yule demu nakwambia, umesikia? Yule nikanyooka, blaza kanyooka. Akija maskani hapo wewe mtablow. Nyinyi mtablow mwanangu umbo. Mwanangu hii kitu. Sawa. Nakwambia hivyo babu. Sio unacheka cheka ese.
Hivi shehe. Eh? Wewe huyo mtu wenyewe alomsema hapa Moshi kibongo, hata kwa rafiki yake kitakuwa nini? Si ndio kindimu kabisa, yani hakuna kitu kabisa hapo. Ha? Ana demu mkali huyu anaotutangazia sisi, anakuja kutamba demu huyu, demu huyu, demu. Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Afu naambia kweli. Mwa demu huyu. Demu. Nawaambia hii hapa stop kadi moja. Yule demu shemeji yenu. Si kutongoza lakini ndo shemeji yenu. Kwa hiyo oya. Oya. Sitaki shobo pale. Sitaki kushashia kama vile unavyoshiaga vile. Pale sitaki. Kadi moja stop bro. Asa wewe se. Shehe ya yese. Yaishe, lakini demu akija hapa mnajua kwamba demu ni mbaya au mzuri. Lakini mpaka saa hizi shapiga muhui shemeji yenu.
Kashajiweka. Ushajiweka mara hii.
Basi Bakari Beka tu kama Bakari Beka bwana, ona nini bwana? Wewe huyu kama Bakari Beka.
Na huku kwenu maji yaonekana ya shida.
Wala hata. Yaani huku maji yanasumbua kama ni mchana, lakini asubuhi au jioni kumetulia, yapo ya kumwaga.
Alafu shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize. Yule mkaka tulikutana naye kule Bombani, yule ndo shemeji nini? Maana nilikuwa simuelewi.
Hata sio shemeji yako, nimpeleke wapi mimi? Sio shemeji yako, ni mmoja tu kati ya vijana 100 waovyo wa mtaa. Yaani na pale kunisimamisha kote anakutaka wewe.
Mie
Kumbe yaani nimwambia hivyo tu kwa ngoma juani, shoga yangu. Lakini kaa ukijua, usisubutu wala usijaribu kutembea na vijana wa mtaa huu. Yaani sio umbo tu, wapo wengi watakuja na wajua. Na kusisitiza tena, usisubutu. Tena cha kusikitisha ni mume wa mtu huyo.
Mwanamke na familia yake, lakini macho juu juu.
Na ndio maana nilikuwa namuona macho yake hapo hivi hatulii. Anahangaika kama nikajua shemeji.
Kaka. Wewe unajua sio vitu vyangu. Mimi vitu vyangu vyeupe vyeupe, Waarabu, Wapemba ndio vitu vyangu. Hasa yule nyamidevu nimpeleke wapi?
Wache.
Mambo.
Poa.
Moshi namkuta?
Hapana, Moshi ametoka.
Akija mwambie sasa amefika.
Asa. Karibu.
Mwanangu. Mwanangu ule msumari mwanangu umeuona?
Msumari? Msumari gani tena?
Msumari yule mtoto alotuadisia umbo. Anokaa kwa Moshi pale mgeni.
Ah, yule ambaye umbo naye anamtaka. Alafu na wewe unamtaka demu huyo huyo.
Ah, yule mimi lazima nimpate rafiki yangu kwa sababu sitomwacha. Mimi siwezi nikamwacha umbo amle, mimi nimwache. Ah, tutakuwa wageni hapa. Da, mtoto mkali wewe. Mtoto kachongeka. Da, se.
Sasa nyinyi kama washikaji mnashare vipi demu mmoja maskani moja?
Nimwachie umbo peke yake kwa nini? Kwani tunashare mademu wangapi hapa rafiki yangu?
Lakini wewe unaona ni jambo sahihi la kushare mademu wengi?
Kwani tumeoa yule?
Ngoja nishauri kitu kimoja. Unajua sisi kama vijana ingetakiwa tuwekeze zaidi katika kutafuta pesa kuliko kuhangaika sijui kwa ajili ya wanawake hawa. Naona sio mambo ya msingi haya.
Hivi Ami, hivi bila wanawake wewe ungetafuta pesa?
Ndio, unatafuta pesa kwa ajili ya mwanamke, lakini sio kuendekeza wanawake ambao unatakiwa uchague kwanza mwanamke mmoja. Hautakiwi kila mwanamke wewe upo naye, kila mwanamke upo naye kwa sababu tu unatafuta pesa. Hapana, haipo hivyo. Kuwa na mwanamke mmoja alafu tafuta hizo pesa zako.
Ah, mi pale ngumi jiwe pale brother. Mimi na umbo pale, ah, mi lazima ni wa kwanza pale. Yaani, lazima nipige pale.
Sawa, kama unaona hilo ni jambo la msingi kwako, siwezi kushauri tena kitu kingine zaidi ya hiko.
Ah, yule mimi siwezi kuachana naye. Yaani kuhusu swala la umbo sijui eti yeye amtokee mimi nimwache. Ah, hilo tu.
Bwana, hayo mambo yenyewe mtajuana wenyewe.
Yuteva, yuteva. Wewe utaona.
Mgeni, mgeni. Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee, na vijizawadi tukupokee. Ila mjini mambo mengi mwenyewe unajua, gopa sana majirani wana maneno kuzua, wasije kukulaghai mimi nawajua, tena ukiwafuata watakuzuzua. Yeah,